Lakini wanatakiwa kufahamu kwamba ni mchezaji mzawa, apewe time kama ambavyo kina Zimbwe walipewa. Huwezi jua ndo muda wake ambao yeye anaweza akatoboa, sawa eh? Kwa hiyo sio muda wa kukatishana tamaa, kuna muda lazima umpe mchezaji fulani ambaye anatoka hapa nchini moyo, ili akaonyeshe chochote ambacho anacho, labda pengine ndo muda wake, kwa sababu ukiniambia Mligo na Kibabage, Mligo ni mchezaji mzuri sio, lakini mwenye exposure kubwa ni Kibabage, ana experience.
Kama Simba walikuwa wanataka experience, Zimbwe walikuwa naye na experience na walimwachia akisema ameisha.
Sasa Zimbwe, wewe unajua sakata la Zimbwe, nani amesema?
Walisema walimwachia ameisha. Semaji aliongea hapa Ahmed Ally kwamba wakitaka mafao wanaenda Yanga.
Sema basi asemaji kama amesema hivyo, yeye ameamua tu kuongea, lakini Zimbwe yeye mwenyewe anajua kwamba Zimbwe ni mchezaji ambaye hata leo anamtamani Simba Sports Club.
Eh?
Kwa hiyo nini kauli ya wakosaji? Na kwa sababu semaji anatetea brand ya timu yake, well and good, lakini kusema Zimbwe amechuja anaenda kula mafao ni kumkosea heshima.
Eh.
Zimbwe aliwafanya Simba ni makubwa kuliko kitu chochote, kuliko hata semaji mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu Zimbwe amechukua mataji manne mfululizo. Semaji tangu ameingia pale, kombe gani ambalo amewahi kunyanyua?
Hana.
Sasa unamsemaje Zimbwe kwamba eti Zimbwe amefeli? Zimbwe amefeli wapi?
Eh. Na ndio hiyo ikarudi kwenye eh.
Zimbwe hajafeli, issue ni kwamba ameondoka, amewakataa. Kwa sababu Zimbwe alidemand mzigo mkubwa. Simba akasema sisi kwa sasa hatuwezi kutoa hiyo pesa. Zimbwe amepata ofa kubwa Yanga Afrika na Carlos Mastermind yeye ndo meneja yake, ametembea. Kwa hiyo Simba usajili ukifanyika sasa hivi bado watu hawatakuwa na ile imani ya asilimia 100 kama huyu atatuletea kitu cha ziada. Ndio kama ambavyo imetokea Kibabage. Lakini mimi naamini Kibabage huenda huo ndo muda wake wa kuonyesha kitu.
Unaamini Simba hataongoza beki mwingine wa kushoto Kibabage na Mligo wanatosha?
Kwa sasa waongezi, kwa sababu Kadim Diao tayari ameshajiunga na Al Nassr.
Ah, ameshaondoka.
Ameshaondoka na ndo mchezaji ambaye alikuwa anamtarget.
Kwa hiyo kushoto kwa Simba ni Hebu tuende.
Wanao wazaa watu. Watasaidiwa na Nabi Kamara.
Haya, ngoja kidogo kidogo hapa niwaulize pia Faraji pia ameshaingia hapa, yuko kwenye mic kwa sababu hapa tu kwenye eneo la usajili na ni eneo muhimu sana hili tunasema. Faraji bwana, tusalimiane kwanza, uko vizuri?
Hey, mambo vipi?
Ah, bwana salama kabisa ndugu yangu. Hivi toka mwaka mpya umeingia tumeonana kweli?
Hapana bwana.
Ah, basi heri ya mwaka mpya bwana.
Asante bwana. Heri na wewe pia.
Nashukuru pia tukiona hivi kila mmoja yuko salama, jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Bwana sawa, tulikuwa tunajaribu kutazama kwa Simba na usajili wa Nickson Clement Kibabage. Tunazungumza hapa na Friji Bovu katika hili eneo upande wa kushoto wa Simba. Unaona Kibabage ameshawashibisha Simba upande wa kushoto.
Kwa namba sawa, kwa sababu tayari watakuwa kuna wachezaji wawili, I mean, Mligo na Kibabage. Lakini kwenye mategemeo ama kile ambacho kinahitajika ndani ya Simba na kitu ambacho nimekiona kwa Nickson Kibabage, labda inawezekana isiwe katika matarajio makubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiachana na kukua kwenye misingi ya mpira wa miguu vizuri, ni kitu kizuri ambacho mchezaji yote anapaswa kuwa, lakini tunaangalia daraja la ubora la mchezaji husika ni la namna gani, ili mradi aweze kuisaidia timu. Ukifanya reference ya maeneo mengi ambayo amepita, namna ambavyo alikuwa anapata changamoto na washindani wake, alikuwa kama backup.
Backup, yani mtu anayetokea nyuma ya.
Yani yes, yani kuna wa kwanza ambaye anaanza, yes, alafu yeye ni kama backup.
Ehe.
Na sometimes tunatokeaga kuna mechi ambazo mchezaji anaweza kucheza kutokana na rotation, lakini kuwa backup maana yake umezidiwa uwezo na mchezaji mwenzako kwenye hiyo position. Sasa anakuja Simba sehemu ambayo naona kabisa ilikuwa na uhitaji kabla hata dirisha dogo, yani lile dirisha kubwa la usajili. Nilikuwa naona kabisa ile Mligo ni mchezaji lakini hawezi kutosha kutokana na mahitaji ya Simba. Na nafikiri ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naandika sana kuhusu Mligo. Na pia sisi, mi ni kocha naelewa na ABC za vitu ambavyo huwa tunaangalia kwa mchezaji, lakini kila nikikumbuka Fadlu Davids aliona kitu gani special kwa Mligo, bado napata maswali mengi. Wakati mwingine makocha pia tunakoseaga kwenye selection, yaani kwamba Mligo labda na yule fullback wa Coastal Union ambaye alion Zambo Miraji, yes, ambaye yuko
Miraji Hassan. Sasa tu.
Dodoma.
Dodoma. Yaani ukiwaweka hivi unasema hapa ilikuwaje Zambo hakuchukuliwa yeye akachukuliwa Mligo. Mligo ana vitu vingi sana ambavyo amezidiwa individual, yani ile mmoja mmoja hivi na fullbacks wengi sana hapa nikianza kuwataja, lakini kocha alimuona yeye anafaa. Lakini kile ambacho amekitoa ndani ya hii miezi 6 kinaendana na mahitaji ya Simba. Ndio pale ambapo sasa unaanza kufanya assessment kwamba wewe wenyewe Simba walifeli sana kwenye dirisha kubwa la usajili.
Oh.
Unaingia kwenye mashindano ambayo unahitaji ubingwa, unaenda klabu bingwa Afrika, upande wa kushoto una fullback mmoja tu. Wakati huu wameondoka wawili ambao wa daraja zaidi ya huyo ambaye amekuja. Tayari pale ilikuwa kwanza ni kosa.
Kulikuwa na addition ya Nabi Kamara kushoto.
Ya, yule ni versatile, lakini amecheza mara ngapi? Swali la msingi tukianza kuulizana haijafika hata mara tatu. Kwa hiyo maana yake tegemeo la kushoto lilikuwa ni nani?
Baada ya Simba kadi ndio kufeli na walikuwa wanamtaka Ernest Malonge yule wa Singida. Na Ernest Malonge alisafiri hadi Ismailia. Lakini Fadlu Davids akasema yeye hamuhitaji mara baada ya kushindwa kumuona vizuri. Lakini mwisho wa siku anachojaribu kueleza ni kwamba wachezaji waliopo hawatoshi katika eneo la kushoto. Lakini kwa upande wa Nickson Kibabage tunajaribu kueleza kwa ufupi sana kwamba ni mchezaji mzawa, sio? Kuwepo Simba pale kunaweza kuwa na athari gani? Kwa sababu yeye ni beki ambaye tunajua ameshafanya, kama ni kucheza ameshacheza kwenye ligi yetu. Ni kweli alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Kwa Simba hii hakuna ambacho anaenda kukiadi.
Kwa kidogo samahani. Anaenda kuongeza kitu kwa sababu daraja la Mligo na nani na Kibabage, mimi nakwambia ukweli, 95% ya wachezaji wetu wazawa daraja lao halijapishana sana.
Sana.
Si ndio? Lakini nikimwangalia Mligo na Kibabage, Kibabage yuko far better mguuni kuliko Mligo. Yaani hii ni wazi, yaani kwamba mguuni anaweza akapiga pasi akaichukua akavuka nusu ya uwanja, ukaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye anaweza akatengeneza hatari. Shida moja ambayo naiona, safari zake nyingi imekuwa hazina madhara. Yaani anafanya sana safari za kwenda juu, ana overlap vizuri. Mara nyingi sisi timu ya timu imembeba sana Kibabage akiwa Yanga kwa sababu timu ina possess muda mwingi. Kwa hiyo tunakuruhusu wewe uende juu, lakini unazalisha kitu gani? Zao lako la mwisho tumeona mara nyingi waga safari zake zinafeli. Sasa anakuja Simba ambayo Mligo akivuka nusu ya uwanja product yake ni sifuri. Yaani hii ni fact. Yaani kwamba hana madhara endapo atapiga cross ama atapiga cutback ambayo inaweza kaipa timu faida. Tumeona hilo. Kwa hiyo kwenye kumwangalia ama kwenye kumwassess na Mligo na Kibabage, obvious nitampick Kibabage kwa sababu tayari sana yake ya uchezaji inavutia zaidi, lakini namna ya kuboresha pale akivuka nusu ya uwanja ndio nategemea kuona namna gani Simba anaweza akawa amebadilika kwenye hicho kitu.
Huyu anatutosha ligi ya mabingwa. Simba ana safari zake za mabingwa huko, Kwa hiyo ya beki yule.
Simba alikuwa anahitaji alikuwa anahitaji zaidi ya Kibabage. Alikuwa anahitaji zaidi ya Kibabage na Anthony Mligo kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao wana exposure na experience, lakini wamekosa. Wanafanya nini sasa? Inabidi wawe na Kibabage ambaye walau kuna chochote kitu ambacho anaweza kakiadi. Unajua dirisha kubwa litafika, tutaona pengine kuna kitu atakifanya.
wanaweza kasajili.
Yeah.
Haya, tufunge huo mjadala.